Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIS, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.
Tutamkaribisha mgeni rasmi kwa leo ambayo ni mkuu wa chuo chetu. Atasema neno, lakini pia na yeye atamkaribisha mwenyeji wetu, mwalimu mkuu wa skuli ya msingi Mfenesini, naye atasema lolote, na badala ya hapo mwalimu mkuu wa chuo atamkaribisha kiongozi wa dua hii ili tuendelee na shughuli yetu. Karibu sana mkuu wa chuo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana katika ukumbi huu tukiwa pamoja na kada mbalimbali, wakufunzi wapo hapa, wanafunzi tarajaji, lakini pia tumebahatika leo kupata jirani yetu mkuu, mwalimu mkuu skuli ya msingi Mfenesini. Karibu sana, jisikie uko nyumbani, lakini jisikie uko nyumbani zaidi. Kwa hivyo nianze kwa kuwakaribisha nyote, karibuni katika chuo cha walimu Nkrumah, na jisikieni kwamba mmeshafika, na mkiangalia hali ya mandhari inapendeza, ndio majengo yako vizuri, maeneo yako vizuri, hali ya hewa pia iko vizuri, hapana joto hapa. Lakini zaidi kuliko yote ni kwamba mazingira yapo katika hali ya usafi. Kwa hiyo naamini kwamba siku zote mgeni akienda pahala anaangalia hali ya wenyeji wake. Akiwakuta wenyeji wachafu, akila karatasi anatupa chips, yani anarusha tu, hujui wapi chumbani, hujui wapi dustbin, yani kila nyumba yote ni dustbin. Kwa hivyo na mwenyeji niye anafanya vile vile. Lakini unapokuta kati watu ni wasafi, hata mchanga huoni, yani huoni, unaona kila kitu kisafi kimepangwa, na wewe unatakiwa kubehave vile vile. Kwa hivyo sijui nyinyi mmeonaje mazingira ya hapa? Nadhani nimeona mazuri, ndio? Kwa matarajio kwamba na nyinyi mtafuata yale ambayo mmeyakuta. Tumefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar tarehe 18, tarehe 14 mwezi wa 8, mwezi uliopita. Na mimi nilipata bahati ya kukutana na Mheshimiwa Rais ndani kule chumbani. Tulikuwa mimi na yeye na waziri na mkuu wa mkoa tu, watu wanne tu. Tuliongea mengi, lakini mmoja aliniambia kwamba nitakuja tena kuja kuangalia, je, hii mandhari ilivyo leo iko vile vile. Kwa hivyo sijaambia hata wakufunzi wangu sijaambia hilo. Kwa hivyo nimeshakwambieni kwa pamoja. Kwa maana kwamba natakiwa kudumisha hali kama hii. Na lengo ni kuona kwamba chuo hichi kiwe ni mfano wa kila hali. Moja miongoni mwa hilo ni kuona kwamba tume mfano katika masuala ya usafi. Ningependa kuona kwamba natamani kwamba shule mbalimbali na vyuo mbalimbali waje kujisifu, waje kutembelea kujifunza, waje kujifunza chuo hichi katika masuala ya usafi. Iwe ni mfano kabisa. Kwa hivyo taarifa hii inatoa rasmi mwanzo, imekuwa ni langu la mwanzo hilo, kabla ya kusema mengine kwa umuhimu wake, kwamba muwe wasafi, chuo kiwe safi na tutunze status ambayo tumeikuta hapa. Of course watu wa mazingira tutakwambieni, lakini na mimi nasisitiza vile vile kwamba tutakuwa na punishment kwa mtu yeyote ambaye atasababisha mazingira yawe yasiwe safi. Na naamini kwamba mmeshaambiwa kutakuwa kuna penalty ya shilingi 5,000 kwa mtu ambaye atachafua, atadondosha karatasi moja tu 5,000, makaratasi mawili 10,000. Ukishindana na faini ndio hivyo, mpaka mmoja hapo atachoka, itachoka faini au utachoka wewe. Kwa hivyo lengo ni kuona kwamba tunadumisha. Hiyo ilikuwa ni message ya kwanza, na nimeweka mwanzo kutokana na umuhimu wake. Hata leo kama itakuwa sadaka ipo hapa, sijui vipi, lakini inawezekana kuna sadaka ambayo ndani yake pengine itasababisha mazingira yaharibike. Kwa utaanza kuona kwamba mmetumia vipi tende, koko ya tende yako uliopewa na wahusika, au kama biskuti au kama halua whatever.
Lakini tuangalia jinsi gani ulivyoanza kutumia ujumbe huu ili kuona kwamba kweli umefanyia kazi. Lakini la pili ni kwamba hichi chuo hichi kilikuwepo kabla kia mwaka 1964 kaendelea mpaka 2007. Bahati nzuri ni kwamba majukumu yake yakahamishwa katika chuo cha Suza baada ya miaka 18. Wengine hata ilikuwa 2007, inawezekana mlikuwa hamjazaliwa, inawezekana hivyo. Kwa hivyo baada ya miaka 18 mwaka 2005 2025 kimerejeshwa tena. Na sababu za kurejeshwa ziko wazi, ni kwamba ilionekana hapo sekta ya elimu imevamiwa, kwa maadili ya walimu yamepotea. Humjui nani mwalimu, humjui nani bodaboda, humjui nani mchunga ng'ombe, yani huoni tofauti kubwa, ni sawa tu. Kwa hivyo zile ethics zile za ualimu kiasi fulani zilikuwa zimevamiwa au zimemezwa, sijui kama na utandawazi au sijui ni nini, lakini ilikuwa huwezi kumtofautisha. Kwa hiyo serikali kwa kina kabisa na kwa nia njema na kutokana na maoni mbalimbali na historia inajieleza hivyo kwamba walimu ambao wamemaliza katika vyuo vya ualimu walikuwa ni tofauti na walimu ambao wamemaliza katika vyuo vikuu. Na wengine wakasema wazi kwamba katika chuo kikuu hakuna ualimu, kuna taaluma tu, lakini ualimu ulipatikana katika vyuo vya ualimu. Na mfano mzuri wa chuo cha ualimu ambacho kwa watu wote wanakijua ni chuo cha ualimu Nkrumah. Maana hiyo kwa nia njema serikali imekirejesha, na bahati iliyoje kwamba mimi nimekuwa mkuu wa mwanzo toka kurejeshwa, lakini wakufunzi wangu hawa wamekuwa ni vile vile ni wakufunzi wa kwanza kurejeshwa. Lakini haijaishia hapo bahati, na nyinyi pia imekuwa ni wanafunzi wa mwanzo katika kurejeshwa. Kwa kila mmoja ameongeza CV katika kurejesha chuo cha Nkrumah. Lakini sio sisi tu, hata na wizara nayo imekuwa ni wizara ya mwanzo kurejesha vyuo ambavyo kwa vilipotea. Yaani kila mmoja na nafasi yake. Rais wa Zanzibar naye vile vile ameongeza CV kwamba wenzake ameshindwa kukirejesha, kakirejesha. Kwa kurudi kwa chuo cha Nkrumah kumeongeza CV za walio wengi. Lakini zaidi ni kwamba Zanzibar yenyewe nayo imeongeza CV kwamba imeweza kurejesha chuo chake ambacho kilikuwa hakipo. Kwa maana hiyo ni kwamba kuja ni sehemu moja, lakini ya pili maana yake kile kinachotarajiwa ni nini? Tarajiwa maana yake ni kuona tunatoa walimu walio bora, walio mahiri, walio tofauti na walimu ambao wametoka katika vyuo vingine. Kwa hivyo namba yenu inaonyesha kwamba idadi ya wanaume ni wachache. Inawezekana pengine wengine hawakupata taarifa, au pengine wanaume inaelekea hawapendi kada ya walimu, au sijui vipi, au population ndio ilivyo, au sio? Sensa inaonyesha kwamba idadi ya wanawake ni wengi, na maana kila pahala watakuwa wengi, sijui reason ni nini, lakini zaidi ni kwamba inavyoonekana ni hivyo. Kwa matarajio ni kwamba twende katika ile matarajio ambayo watu wanayasubiri. Nidhamu iwe ni hali ya juu, na ndio maana tukasema mwanafunzi wa chuo cha walimu lazima atavaa uniform. Wakasema kwa nini tusiruhusiwe tukashona nyumbani? Hatukuruhusu kwa sababu utashona nyumbani mshono ambao hatutaki. Yule atabana mguu, mwingine atabana kifua, huyu atabana, yani kila mtu atakuwa na staili ambayo haikubaliki. Lakini tukiwa na utaratibu mmoja, basi naamini kwamba muonekano utakuwa mmoja. Tungewaachia huru, tungeona nyingine huku pana juu nyembamba, mwingine ingegeuza huku, huku vipi, huku nyembamba, huku pana chini, yani kile ingekuwa ni tofauti tofauti tu, sawa. Kwa hiyo tungekuwa na mishono tofauti, haijulikani ipi ni uniform, sababu uniform si ile rangi tu ya kitambaa, lakini hata ile staili ya mshono, muonekano ndio uniformity, au sio? Muonekane katika muonekano mmoja. Kama tunaona wanafunzi wa skuli wanakuwa wanafanana, kuna nyinyi mfanane katika kila hali, sio mfanane kwa kitambaa tu, lakini huyu ametia yale madash dash yale sijui maplate sijui mabegani yale yanayopigwa pasi yale, kama zile uniform za bembela, wengine wanazungusha. Lazima mtindo uwe ni muonekano ni mmoja, sawa. Baada ya hapo tuangalia, tukihisi kwamba tukiwachia huru mtaweza kushona vizuri, sawa. Tukiona kwamba uhuru huu mtashindwa kuutumia, bado tutaendelea kuwashonea mpaka chuo kihakikishe kwamba mkipewa uhuru mnaweza mkautumia vizuri, sawa.
Huko kidogo hapa.
La tatu, leo sio siku ya kusema sana.
Na sikuambia dakika ngapi, kwa hivyo inawezekana nimebakisha dakika moja tu bila kujijua. Kwa hivyo kama itakuwa ndio hivyo sasa, kwa kumalizia, matarajio yetu ni kwamba Jumatatu insha Allah tutaanza rasmi darasani. Wanafunzi ambao wamerejista walikuwa ni wanafunzi 165 mpaka 168, lakini wanafunzi ambao wamewasili mpaka mimi naongea ni 139. Inawezekana wengine wako njiani, wengine wako Pemba, na wengine inawezekana kuna sababu za msingi ambazo zimewafanya hawaja ripoti. Lakini iwapo na iwe, tutaingia inshallah darasani, tutaanza kufundisha kuanzia Jumatatu na ratiba mtaipata leo. Na kwa wale ambao watapenda kukaa dahalia, dahalia zipo nzuri tu, lakini lazima tukae tupeane maelekezo ya mwanzo. Dahalia itakuwa vipi, taratibu zake, lazima tukae tuwajue kwanza ni nani, lakini vile vile tukae tujue utaratibu wa kukaa dahalia utakuwa vipi. Vile vile ni kwamba tumetoa account number, nafikiri ameshapewa. Malipo yote yatakuwa yanatumika account kupitia account ya chuo ambayo ni ya PBZ, wahusika watakupeni, sawa? Na lazima afanye mapema iwezekanavyo. Ya mwisho ni kwamba ili eneo la chuo, wale ambao hatukuwa dahalia sio karibu sana. Ana rafiki yangu nakaa Fuoni huko mambo sasa, alafu nakuja huku, manake ujipange mtoke saa ngapi mimi ili niwahi kipindi cha kwanza saa 1. Kipindi kinaanza saa 2 kasorobo, lakini itakuwa kuna assemble ambapo nadhani itakuwa saa 1:30, ndio assemble lazima iwepo. Kwa hivyo hakikisha kwamba unawahi assemble, unawahi kipindi cha kwanza. Vinginevyo manake itakuwa kila siku unabakia nje wewe. Itakuwa tuna adabu mbadala na adabu nyingine ambazo si mbadala kwa wale ambao wanashindwa kufuata utaratibu wa chuo. Matarajio yetu yatakuwa ni wanachuo ambao mtakuwa na discipline ya hali ya juu, na ile kiu ya Wazanzibari ambayo wanataka kuiona kwenu itadhihirika kupitia kwenu. Kwa hivyo kumalizia tu niwakaribishe tena. Chuo cha Nkrumah kipo kwa ajili yenu, na sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia, kuwaelekeza ili tupate taifa ambalo litakuwa na maadili mazuri kupitia kada hii ya walimu ambao wameandaliwa vizuri. Naamini kwa mwalimu mzuri siku zote atatoa mwanafunzi mzuri, au sio? Nasema nini? Kalimatun tayyibatu kashajaratu tayyiba, au sio? Ndio, ndio. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini?
Kilima vizuri.
Kalimatun tayyibatu, neno zuri ni kama mti mzuri, au sio? Kwa hivyo mti mzuri maana yake unatoa matunda mazuri, lakini vile vile kuna na kinyume chake. Sasa kwa hivyo naamini kwamba nyewe mtakuwa ni mti mzuri ambao mtatoa matunda mazuri, na matunda yenu maana yake nyewe wenyewe kwanza ni wanafunzi wazuri, yaani mwe walimu wazuri. Matarajio mtatoa walimu wazuri, isio ule mti ambao umepinda, haiwezekani kivuli chake kikanyoka, au sio? Mti ambao umeshapinda kivuli lazima kita. Kwa hivyo ili kivuli kinyooke, ule mti wenyewe umenyooka. Kwa matarajio yetu ni kuwanyosha nyinyi mwende vizuri, mwe walimu ambao mna vigezo kabisa, ili wanafunzi wenu na nyinyi wawe vizuri. Ikiwa hivyo, maana yake taifa pia litakuwa liko vizuri, na zile challenge ambazo kuwa zimeikumba kada za elimu itakuwa zimetatuka kupitia kwenu. Matarajio yetu nyinyi mtakuwa ni role model. Tumieni nafasi ambayo mmepata, ambao wengi wenu wameikosa. Asanteni sana.
Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIS, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.